T.R.Msigwa, vyovyote itakavyokuwa ndio itakuwa suluhisho tu katika swala la HIV. Ninavyotizama nchi za Ulaya zilivyo, ninavyotizama nchi za Afrika zilivyo, ninavyotizama wakubwa wa dunia jinsi wanavyocheza karata zao, naamini hakuna namna. Maana naona hata wale walikuwa wanisalimia wakubwa wale wanaanza kuniamkia asubuhi, tunasalimiana asubuhi, na ilikuwa sio desturi. Ukiona bepari anakutafuta maskini, ujue kuna kitu kimeanza kumshughulisha. Nimalize maneno yangu machache kwa kuwasihi wagonjwa wanipe taarifa zao. La pili, kama haujapata mafanikio kwa ule mwezi au mwezi na siku 20, haujafika wiki, tafadhali naomba taarifa hiyo. La mwisho, wale watu ambao walipenda kuingia kwenye tafiti ya pili kwa sababu ya kukerwa tu na neno positive na wanataka waliondoke mapema, tafadhali naomba unipe taarifa ili huko ninapokwenda tukikutana tuone namna gani tunaweza kubadilisha. Niwashukuru wale ambao waliniwezesha na wakapata msaada huo, lakini nimeona kuna watu wengine hali zao kidogo sio rafiki, nao tuone namna gani ya kuwasaidia. Kwa hiyo kirutubisho kiko tayari, lakini isipokuwa tumeongeza nguvu zaidi ili kuweza kufikia katika dhamira tunayokusudia. Dhamira tunayokusudia kwa haraka. Yaani lengo letu tumefeli sana, isizidi mwezi mmoja au mwezi wa pili tuwe tumefika nasari, na baada ya hapo tuende kwenye period sasa kutumia dawa moja ili kuangalia, je, baada ya mwezi, miezi mitatu hali hiyo haipo, mtu aachane na dawa aendelee na maisha mengine. Asiwe mtumwa wa Msigwa, asiwe mtumwa wa dawa za kimagharibi. Ile pesa ambayo angeenda au ule muda awekeze kwenye mambo mengine. Haya ndiyo niliyopenda kuyasema katika siku ya leo, na ujumbe huu nitautuma YouTube, Facebook na kadhalika, lakini nikishatuma kwenye WhatsApp nitapumzika mpaka mwezi wa pili. Kwa hiyo wanaotaka taarifa zangu waende YouTube na Instagram na Facebook kwa ili tuanze kufikiria vitu vingine, lakini sasa kazi kubwa ni kuwekeza kwenye uzalishaji wa dawa. Niwashukuru sana kwa kuniombea dua, niwashukuru sana kwa kunipa ushirikiano. Hata wale hawanipi ushirikiano naendelea kuwashukuru kwa sababu lazima tuishi mawazo yao. Mungu ibariki Afrika, Mungu mbariki T.R.Msigwa. Asante kwa kunisikiliza.